Kongamano la 16 la ununuzi wa umma limefunguliwa hii leo Septemba 9 hapa jijini Arusha ndani ya ukumbi wa kimataifa wa mikutano Arusha AICC, na kongamano hili limeandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA likiwashirikisha wadau wa ununuzi wa umma kutokea hapa nchini Tanzania lakini pia na ukanda wa Afrika kwa ujumla wake. Na kubwa linazungumzwa hapa ni masuala mazima ya ununuzi wa umma kidijitali. Hapa nilipo nipo na Madam Florida Mapunda ambaye yeye ni naibu katibu mtendaji kutokea PPAA. Madam, habari za wakati huu?
Salama, tuko salama na tunashiriki kongamano hili la 16 la ununuzi wa umma kwa nchi za Afrika ya Mashariki.
Hongera sana kwa kuja, manake ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata hiyo nafasi. Lakini pia tuzungumze leo, kongamano hili limefunguliwa rasmi na naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Doto Biteko akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Umefuatilia kwa ukaribu kabisa. Tuzungumze kidogo kuhusiana na uzinduzi ama ufunguzi wa kongamano hili la 16.
Asante sana ndugu mwandishi. Kikubwa katika kongamano hili kupitia ufunguzi uliofanywa na naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Biteko ametukumbusha sisi ambao ni wadau wa ununuzi wa umma kuhakikisha tunafanya manunuzi kwa kutumia ama kwa kufuata taratibu zilizopo, lakini pia amehimiza juu ya utumiaji wa mfumo wa kisasa wa kielektronic wa ununuzi wa umma, akisisitiza ya kwamba matumizi ya mfumo huo yatapunguza rushwa, lakini yatafupisha mchakato wa ununuzi ambao mwisho wa siku itapelekea serikali kuweza kupata thamani halisi ya fedha zake kupitia ununuzi wa umma, na vivyo hivyo kuhakikisha kuwa miradi ya serikali inatekelezwa ndani ya muda mfupi kutokana na kwamba mchakato ule wa ununuzi hautochukua muda mrefu tena kama ilipokuwa pale awali.
Leo pia tumeshuhudia tukio kubwa sana la uzinduzi wa mfumo wa ununuzi wa umma kielektronic NeST. Kupitia mfumo huu wa NeST tunajua pia nyie PPAA mna moduli ndani ya mfumo wa NeST. Kupitia mfumo huu na kwendaje kuzingatia swala zima la haki, uwazi na uwajibikaji hasa kwa wazabuni ambao wanaleta malalamiko kupitia mfumo huu wa NeST katika moduli yenu ambayo iko ndani pale ya mfumo wa NeST?
Asante. Kwa faida tu ya mtazamaji naomba nianze kwa kusema kwamba kupitia mfumo huu wa NeST ambao una moduli mbalimbali, moja kati ya moduli zilizopo ni zinazohusiana na mchakato mzima wa ununuzi ama e-tendering module. Na ndani ya moduli hii kubwa ya e-tendering ndipo hapo utakapopata pia moduli ndogo ya kupokea na kushughulikia malalamiko. Kwa hiyo kwa namna nyingine naweza kusema kwamba kupitia mfumo wa NeST, ndani ya mfumo wa NeST tuna moduli ndogo inayoshughulikia malalamiko yanayotokana na michakato ya ununuzi wa umma, na uwepo wa moduli hii ndogo ndani ya mfumo wa NeST unapelekea urahisi kwa wazabuni ama wale wadau wanaoshiriki michakato mbalimbali ya ununuzi wa umma, kurahisishwa kwa mchakato wao wa kuwasilisha malalamiko pale ambapo wanaona mchakato wa ununuzi wa umma haukuzingatia taratibu zilizopo. Lakini pia swala hili la uwepo wa moduli ndogo ya kupokea na kushughulikia malalamiko ndani ya mfumo wa NeST inawezesha kuhakikisha haki, uwazi na usawa katika michakato ya ununuzi wa umma, kwa sababu mchakato mzima na nyaraka zote zinazohusiana na mchakato na hatua zote za kumpata mshindi katika mchakato wowote ule wa ununuzi wa umma unaonekana ama unafanyika kwa uwazi kupitia mfumo wa NeST, na panapotokea malalamiko, ile moduli ya kupokea na kushughulikia malalamiko nayo pia inaweza kutumika katika kuhakikisha uwazi uliofanyika wakati wa mchakato ndio huo huo pia unaendelea kufanyika hata katika hatua ya kushughulikia migogoro au malalamiko yanayotokana na michakato ya ununuzi wa umma.
PPAA ni taasisi ambayo mnasimamia masuala ya utoaji haki hasa kwa wazabuni na taasisi ambazo zina malalamiko kuhusiana na masuala mazima ya ununuzi wa umma. Watoe hofu wazabuni, zitoe hofu taasisi ambazo huenda kwa namna moja ama nyingine walikuwa na hofu kwamba endapo akileta malalamiko kwenu, kwa sababu nyinyi ni taasisi ya umma na PPRA pia ni taasisi ya umma, basi inawezekana kuwa kuna shaka hapo. Watoe hofu.
Asante. Naomba tu niwatoe hofu wadau wote wa ununuzi wa umma, ziwe ni taasisi nunuzi au wawe ni wafanyabiashara au wazabuni wanaofanya kazi mbalimbali na serikali, kwamba unapofikia hatua ya kuwasilisha malalamiko na hususan mbele ya mamlaka ya rufani au PPAA, ni wahakikishie kwamba michakato ya ushughulikiaji wa malalamiko inafanyika kwa uwazi na haki inapatikana kadiri shauri halisi jinsi lilivyo. Yaani mara nyingi kumekuwa na hofu kwa wafanyabiashara, wanasema mimi ni mfanyabiashara, nitaendaje kudai haki katika taasisi ambayo bado nayo pia iko chini ya serikali. Lakini mimi naomba nitumie nafasi hii kuwafahamisha wafanyabiashara na wazabuni mbalimbali kwamba unapoona kuna changamoto katika mchakato wa ununuzi wa umma, nikisema changamoto ninamaanisha labda katika namna moja ama nyingine kumekuwa na ukiukwaji wa taratibu zilizowekwa zinazohusu ununuzi wa umma nchini. Kwa hiyo endapo umeshiriki katika mchakato na ukakutana na mazingira ya namna hiyo, naomba tu niwafahamishe wafanyabiashara ama wazabuni wasihofie kutumia haki yao iliyowekwa kwenye sheria, wafuate taratibu zilizopo ili waweze kupata haki, na endapo hatua hiyo ya kutafuta haki itawawezesha wao kufika PPAA au mamlaka ya rufani ya zabuni za umma, wataweza kuona ni kwa jinsi gani malalamiko au migogoro ya ununuzi wa umma inashughulikiwa kwa uwazi, kwa haraka na upatikanaji wa haki ni wa uhakika.
Nikushukuru sana madam.
Asante sana.
Tukaendelee na kongamano.
Nashukuru sana na karibuni sana.
Asante sana. Huyo ni Madam Florida Mapunda, yeye ni naibu katibu mtendaji kutokea PPAA. Bado tuko Arusha.